Makarina atembee saa hii, Wakenya watamwamini. Alafu wakashortlist mtu kama Sankok, Hao walemavu wote wenye wanajua wamekuwa shortlisted. Ati Prophet Owuor kama anaweza waponya watembee, eh? Viziwi wasikie, vipofu waone, viwete watembee. Manze, kila mtu atakuwa anamwamini na kila mtu atahamia church yake. Juu manze amekuwa akiponya watu wengine hatujui by the way. Ai, Wakenya tumefikisha prophet kwa kona man. Usiaicheza na Wakenya. Hao wanakusukuma kwa kona. Unafanya hata kitu haukutarajia. Juu wanataka kuona na macho, hawataki mchezo. Ah, we.
Major breaking news. Mambo ni mbaya mtu wangu, ukwanga noma jo. So guys, Wakenya wamefanya ile kitu mtu wangu. Si juzi tumekuwa tunaongelea hapa Pastor Ori, Pastor Ori, sijui Prophet Ori, sijui nini, ati anaponya watu mtu wangu. Sasa Wakenya wamesemaje aje? Wanataka atibu watu, yani watibu mlemavu anamjua. Unapata? Atibu mlemavu ambao Wakenya wanajua huyu ni mlemavu. Si ndio huyu hapa chini? Sasa this time round ndo tunajua mbivu na mbichi. Lakini Wakenya we. Sasa saa hizi wamesema si kuna hao walemavu wenye wanajulikananga tu wanakuanga walemavu na wanakuanga maybe hapo TikTok. So Wakenya wameambia Prophet akishawaponya tu atembee. Ah, hapo nayo hata muuliza kitu. Mambo ni mbaya, ukwanga noma jo.
Tell me this is not delusional. Tell me this is not a lie.
Writings of God the Father, the two tremendous prophets on video.
Maandishi ya Mungu Baba akiwaandikia manabii wakuu wa Bwana kwenye video.
This is mighty.
Hii ni kubwa.
He is writing.
Anaandika.
He's writing text.
Anaandika ujumbe.
Can you take it over there?
So now, the man claiming to be the greatest prophet of God, God is sending him messages via text. He can even see God texting him, texting, you know, he's texting him. And you call that the greatest, the mightiest prophet of God? Which God is texting him? Which God does this guy pray to? Because hata kuna waumini sisi wote nafaa tulikuwa tunapata ma messages. God is sending you text messages through a text in your phone. This is delusional. This is a lie. Na mnaenda huko na hizo masuti zenyu za matakataka na makoti zenyu za ujinga ujinga hapa. Guys, please wake up. Ask for the spirit of discernment. God will show you these people for who they are. God will show you these people for who they are. Wake up.
Bwana.
Now I will present the way the trumpet will sound for the first time globally on TV.
Sasa nitawasilisha jinsi ambavyo hiyo tarumbeta italia kote kote katika ulimwengu kote kote.
I'll present it for the first time.
Nitaiwasilisha kwa mara ya kwanza.
The trumpet will sound in the sky
Tarumbeta italia katika anga namna hii.
like this. That is how the trumpet will sound.
Currently two things are happening. Maduro ule president wa Venezuela anapigwa vita na huku pia Prophet Owuor anapigwa vita. Najua unashindwa mbona hao watu wawili na wataja kwa sentence moja. Last year around November, Prophet alienda hivyo Venezuela kidogo akapatana na huyo president. Akamwambia wewe sasa hapa paliko ni victory victory victory, mpaka hata akamwekea mkono. Kuna mpaka picha kwa mtandao, usikuwe na wasiwasi nitakuwekea hapo. Kidogo kidogo fast forward to this year. Huyo president alitokea huko na amewekwa handcuffs. Ameshikwa, amepelekwa. In fact sasa ni kesi nataka kumwandaa. Na tukiangalia side nyingine naye pia prophet anapigwa vita kidogo kidogo, wanasema wale watu wenye walikuwa wanasema ati sijui amepona nini nini, au mamedic wapi registration number zao? Ni sawa tuseme ati Mungu afanye kazi, lakini au mamedics registration zao namba ni gani ndio tujue walipimia wapi wakajua. Ai!
Controversial pastor Prophet Owuor is now under new criticism of an emerging video where he had told one of his congregants that she will not enter the kingdom of God because That particular congregant had disobeyed him as Prophet Owuor.
Nani amepiga hiyo vigelegele? Ni wewe? Okay, I bless you eternally, but your sister fell into sin, right? She is not. She disobeyed me, so she cannot enter the kingdom of my God. You know that. The messenger with a golden key, a messenger of this caliber,
Mjumbe wa kiwango hiki,
you know that you cannot contest him and then want to enter. You know, even if you are foolish, you know that.
unajua kwamba huwezi ukapinga alafu utake kuingia, hata kama wewe ni mjinga, unajua hiyo.
So I withdraw the blessing also from you
Kwa hivyo ninatoa hizo baraka kutoka kwako pia.
because you've sided with sinners.
Majamaa, mimi ndo Bulanda. Hii Kenya netu tunapenda kusomana, si ya kupimana. Huyo Owuor anasema ati Kenya msipo repent, anza kafanya Kenya ikuwe kama Haiti. Huyo Owuor naye hupenda kujipandisha madimanga. Ai, kwani yeye ni nani? Ai, acha kutisha watu huku maeria. Kama ni mbaya, afanye tu vile ni mbaya. Lakini asipime watu. Bulanda.
Tu pale Afraha Stadium. Ni wapi pale? Nakuru. Dr. Owuor mtumishi wa Mungu. Ameombea tu watu wakapona vizuri, wamepona ugonjwa. Kidogo tu tena unasikia ati sijui daktari alikuwa hapo akaanza kusema oh, amepona. Kidogo tu anasema hizo stories sio za ukweli. Mimi niulize tu, ni nani huyo ndo ana question God? Kwani God anafaa kuquestioniwa?
Na huyo mtu alifanya hiyo crusade anisikize. However, na wale madaktari waliongea wanisikize. Wewe huwezi kuenda shule ya School of Medicine alafu unasimama kwa crusade na tumekupatia license as a medical practitioner, and any claims of miraculous healing, any claims of miraculous healing, and more so by licensed medical practitioners, must be supported by verifiable and scientifically proved. If you cannot do that, and you are a medical practitioner, and you go and speak in a crusade, and you talk about miraculous healing, we have directed the regulator, Kenya Medical Practitioners and Dentists Council, to do a thorough investigation on those medical practitioners.